Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Simba Pro, ni mimi mwanamichezo wako Innocent Moshi Ball Boy, nipo na Heavyweight Dullah. Siku ya leo tunakwenda kukiangazia kikosi kitakachoanza siku ya kesho kwenye mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al-Hilal. Lakini awali ya yote, Dullah, tunaomba tukumbushe kuhusu utaratibu wa kujiunga na group
Of course utaratibu wa kujiunga na group la Simba Pro. Of course kwanza ni group ambalo linajumuisha mashabiki wa Simba kutokea maeneo mbalimbali. Kuna wale ambao wanapatikana Tanzania wengi sana, kuna ambao wanapatikana nje ya mipaka ya Tanzania, wengine wanapatikana bara la Europe, wengine Asia na sehemu mbalimbali.
ya Tanzania
Ukitaka kujiunga kwenye hilo grupu na recommend utume message kwamba unaweza tukaandika kwamba naomba uniunge kwenye grupu la Simba Pro, au sio?
la Simba Pro
Ukiandika tu hivyo mimi nikiona nitafanya namna ya kuweza kukuelekeza jinsi gani utaweza kujiunga kwenye group.
kujiunga
Yeah, of course hiyo ndio jinsi ambavyo unatuma maombi ya kuungwa kwenye group. Namba ni 0626
0626 62 ya 96 44
62 96 44. Yeah, of course ipo chini hapo, mtu akihitaji anaweza kuiandika hapo.
anaipata ya.
Yeah.
Kubwa kuliko siku ya leo ni kikosi kitakachokwenda kuanza katika mchezo wa kesho wa kirafiki Simba dhidi ya Al-Hilal, watoto wa Ibenge
Yeah. Florent Ibenge of course. Yeah, of course kikosi unajua kwanza hichi ni kipindi ambacho tupo kwenye kipindi ambacho vilabu mbalimbali vimestop kucheza michuano mbalimbali ya kiushindani, na ni kwa sababu ya kupisha zile international break kwa ajili ya michezo ya timu za taifa kwa ajili ya AFCON qualifier.
ya national team.
Na of course Simba imetoa wachezaji sita kama ilivyo timu kubwa, imetoa wachezaji sita kuweza kushiriki kwenye michuano hii ya AFCON qualifier. Of course wa ndani ni watatu, kuna goalkeeper wetu Ali Salim, lakini vile vile kuna fullback wetu Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini vile vile kuna mshambuliaji wetu Kinda Edwin Balua.
Ali Salim Katoro
Hao wamefanikiwa kuitwa timu ya taifa, lakini kwa upande wa wageni pia wameitwa. Steven Mukwala ameitwa katika kikosi cha
wa usisahau bwana.
lakini sio mbaya, tuna chezaji jingine. Ili ni kwanza ni lina nguvu vibaya mno
Leonard Ateba
kwa sauti ya Ahmed Ally, of course yupo, lakini yeye nilikuwa naelezea sehemu ya timu ya taifa kuitwa. Mukwala ameitwa, ameitwa Valentin Nouma ameitwa pamoja na goalkeeper Mohamed Kamara.
ameitwa na goalkeeper. Naona Simba upande wa kushoto wameubomoa bomoa.
Yeah, of course kwa sababu Nouma na Zimbwe Junior wote wameitwa, na ni neema kwa sababu inaonyesha timu yetu. Unajua Nouma hajacheza kwenye
Hajacheza kabisa, alipata dakika chache sana.
lakini Burkina Faso wanajua ubora alokuwepo nao Valentin Nouma. Kwa hiyo ndio maana wameweza kumuita, na ndio maana sisi watu tunaojua soka hatuna haraka naye kwa sababu tunaamini tu. Unajua mimi uwezo wa Valentin Nouma naujua.
Yeah.
Kwa hiyo naamini tu muda wake utafika na atacheza na ataonyesha kitu. Kwa mfano hata mtu ambaye ameangalia Simba Day aliona dakika chache alizocheza kuna vitu fulani hatari alivifanya pale. Kwa hiyo ni swala tu la nini. Sasa tuje moja kwa moja kwenye engo ya kikosi.
Yeah.
Nafikiri goalkeeper kwa sababu Kamara hayupo, Ali Salim hayupo.
Yeah. Kamara hayupo, Katoro hayupo, Hussein Abel
Maana yake hapo kuna Aishi Manula pamoja na Hussein Abel pamoja na Teru.
na Teru
Yeah, of course hapo na moja kwa moja na predict kwamba ataanza Hussein Abel. Yeah, Hussein Abel atakuwepo. Unajua kikosi kilichopita dhidi ya Fountain Gate nili predict kikaenda asilimia 95, sema 95 kwa sababu mmoja tulikosea ambaye ni Kibu Dennis badala ya Edwin Balua, au sio?
99. Yeah.
Lakini sehemu zingine zote ilikuwa perfect.
Ikawa ni sawa. Yeah.
Kwa hiyo tunaanza tena kujenga upya kwamba hapo golini mimi naamini kutokana na option ya magolikipa waliokuwepo tutaona ni nafasi sasa ya Hussein Abel kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, of course. Yeah.
Mbili.
Namba 2 kuna Shomari Kapombe, kuna Kelvin Kijili, wote ni available, lakini kwa mchezo wa kesho nadhani kwa sababu hii ni maandalizi ya kuwakabili ya Al Ahli Tripoli katika michuano ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya qualification. Kwa hiyo kocha anahitaji kupima mbinu zake kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya timu ambayo ina ushindani sawa na Simba, lakini vile vile anataka kuona quality ya wachezaji mmoja mmoja na kitu gani ambacho anaweza akampa. Kwa hiyo natumai Katika mchezo wa kesho Shomari Kapombe kuna nafasi kubwa ya yeye kuendelea kuanza kwenye kikosi cha kwanza, alafu Kelvin Kijili akaja akaingia baadaye. Kwa hiyo of course Kapombe namba 2.
Namba 3.
Namba 3 hapo, kutokana na option ambazo zipo hakuna fullback namba 3 naturally of course. Kwa hiyo na predict kwamba hapo atacheza David Kameta.
Tuchu.
Of course David Kameta kwa sababu yupo available na ana uwezo wa kumudu kucheza hiyo nafasi, ingawa sio kwa ufanisi mzuri, lakini kwa sababu hakuna option nyingine zaidi ya yeye kuweza kucheza hapo, nafikiri David Kameta atacheza hapo.
5 na 6 tuiache kama ilivyo.
5 na 6, Brazak Hamza kwanza yupo, hajaitwa timu ya taifa, kwa hiyo nafasi yake iko very open pamoja na Che Malone.
Yupo. Che Malone Fondoh.
Umeelewa? Yeah, kwa sababu hii ndo safu ya ulinzi ambayo kwenye mpira wa kisasa goalkeeper pamoja na ma center backs, kama hauna sababu ya msingi ya kuwabadilisha badilisha, basi inashauriwa usio unabadilisha badilisha, kwa sababu build up inavyoanzia nyuma lazima wachezaji wawe wanaelewana katika kiwango kikubwa. Na wanaelewana vipi? Lazima wacheze kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu kocha Fadlu anaonekana kuwaamini zaidi Che Malone pamoja na Abdulrazak Hamza, tafsiri yake ni kwamba wataendelea kucheza kama wako available, kwa sababu Che Malone hajaitwa timu ya taifa, Abdulrazak Hamza pia naye hajaitwa, ingawa mimi sijui sababu ya kutoitwa, kwa sababu Abdulrazak Hamza kutokana na kiwango ambacho amekionyesha na ku sustain number dhidi ya mtu kama Chamou Karaboue ambaye alichaguliwa kuwa beki bora nchini Ivory Coast, alitakiwa hiyo apewe hiyo nafasi naye kuweza kuisaidia timu ya taifa kwa nafasi yake, lakini ndo hao nafikiri watacheza.
Twende katikati ya kiwanja.
Kwenye namba 6 nafikiri kocha atamtumia Okejepha kwenye namba 6 katika mchezo huu, kwa sababu Okejepha still hajapata game time ya kutosha.
Namba 6.
Mara nyingi amekuwa akimtumia Mzamiru Yassin. Kwa hiyo nategemea kuona kesho Okejepha akipewa nafasi ili aweze kuonyesha nini ambacho anaweza akakiofa kwenye mechi za ushindani. Lakini hata mwalimu yeye kuweza kujua jinsi gani kitu ambacho yule Okejepha anacho, ili siku akihitaji kutengeneza midfield fulani dhidi ya mbinu fulani katika mchezo fulani, basi anajua mtu gani ni sahihi katika mchezo husika. Kwa hiyo nategemea Okejepha akaanza pale katika kikosi ya.
Namba 8 apewe mwenye nayo.
Of course Debora Fernandes
Napenda kumuita mwenye nayo.
mwenye of course amesha stick kwenye hiyo namba, anafanya majukumu yake vizuri. Of course mwanzo nilikuwa na doubt naye, nisiwe muongo. Kipindi anasajiliwa nilikuwa na doubt naye, na kuna ni kutokana na kwamba katika michezo ambayo alicheza nchini Zambia kulikuwa kuna mistakes fulani ambazo zimekuwa zikifanywa na Deborah kipindi ambacho alikuwa hana mpira. Lakini nilitengeneza content ya kuelezea vitu ambavyo Deborah anapaswa kuvibadilisha akiwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Na of course naona anafanya vitu hivyo kiusahihi kabisa. Kwa mfano pindi ambapo timu haina mpira, ile work rate yake imekuwa ni nzuri, inaridhisha. Ingawaje kwenye mchezo dhidi ya Yanga kuna namna fulani kiungo chetu kilikuwa kinaruhusu sana mipira kupitishwa eneo la katikati na viungo wa Yanga, lakini by far naona kadri muda unavyozidi kwenda tunaboreka pale kwenye eneo la kiungo, na hatuwezi tukaacha kumsifia Deborah Fernandez pamoja na Mzamiru Yassin ambao mara nyingi wamekuwa wakianza kazi ambao wamekuwa wakiifanya. Of course tuna clean sheet 2 na magoli 7, si ndio?
Magoli 7 sio mchezo.
Kwa hiyo ni timu ambayo inaonyesha ina safu nzuri ya kiulinzi katika michezo ambayo so far tumeshacheza, pamoja na inaonyesha pia ina safu nzuri ya kiushambuliaji, kwa sababu pia mind you ndio timu ambayo imefunga magoli mengi ndani ya box la timu pinzani, magoli 6, ni bao moja tu nje ya box ndio tumefunga, lakini magoli mengine yote tumefunga ndani ya box.
Ushambuliaji
Kwa hiyo timu imebalance katika eneo la ushambuliaji pamoja na ulinzi.
ndani ya box. Namba 7 katika mchezo
Of course nimepata taarifa ya kurejea kwa Joshua Mutale Budo SGR.
Joshua SGR.
Kwa hiyo nategemea, kwa sababu unajua tayari alikuwa kashaji establish kwenye kikosi. Kwa bahati mbaya akapata madhara katika mchezo dhidi ya Tabora nafikiri.
Yeah.
Ya, kwa hiyo baada ya kupata majeraha manake kocha akalazimika kumhesabia mtu mwingine katika mbinu ambazo tayari alikuwa kamhesabia Joshua Mutale. Kwa hiyo kwa sababu anapatikana, nategemea kocha kumrudisha kwenye mchezo huu wa kirafiki ili kwanza aregain ile fomu yake, lakini vile vile aendelee kuangalia jinsi gani anaweza akamtumia katika mbinu ambazo amekuwa akizitumia kocha Fadlu, na impact ambayo amekuwa akionyesha Joshua Mutale katika kikosi. Kwa hiyo namba 7 bila doubt hapo atacheza Joshua Mutale Budo Sanchez.
Namba 11.
Namba 11 hapo of course, hapo sasa kutokana na availability naweza nikasema
Yeah.
nategemea zaidi atacheza nani hapo? Hapo nafikiri atacheza Kibu Dennis bwana, niwe mkweli.
Kibu Dennis Prosper.
Ingawaje nilikuwa natamani kusema Chasambi, lakini nadhani Kibu Dennis atacheza kwa sababu Kibu Dennis katika michezo ambayo amekuwa akicheza anaonyesha na impact kubwa. Umenielewa, ana impact kubwa especially anapoingia hivi, ingawaje bado still ile wanaita nini ile ufanisi wake ndani ya goli ni mdogo bado. Na hili tatizo limekuwa likimsumbua sana Kibu. Of course msimu wake wa kwanza 2021-22 alipokuwa na Pablo Franco, alikuwa na msimu bora, alikuwa anafunga vizuri, alikuwa top scorer wa Simba Sports, alikuwa kinara wa assist nyuma ya Pape Sakho, lakini naona kuna kitu kinapungua. Umeelewa eh? Naona kuna kitu kinapungua kwenye eneo la ushambuliaji toka msimu wa 2021-22 kumalizika. Kwa hiyo anahitaji game za kirafiki, game time nyingi kama hizi ili aweze kurudisha ubora wake wa kufunga, na Fadlu anatumia pia njia nyingi kuweza kumrudisha kwenye ule ufitness wake, lakini ufanisi wake pia, lakini naona kabisa bado still ana kitu cha kuofa katika klabu ya Simba. Yeah.
Namba 10 pale kwenye namba 10 pale.
Namba 10 of course ni Jean Charles huo.
Jean Shazaua.
Yeah, of course atacheza pale. Of course ni mchezo uliopita tukatoka kwa man of the match, na Simba Sports Club inakuwa timu ya tatu katika ligi kuu kutoa man of the match mara mbili mfululizo.
Mfululizo.
Wenzetu walianza hapa mechi dhidi ya Kagera Sugar, hawajatoa man of the match, ikaenda kwa timu pinzani, ingawa walishinda.
Hawajatoa man of the match wa timu pinzani.
Tafsiri yake ni kwamba wachezaji wao waliperform chini ya kiwango kuliko timu iliyofungwa.
Chini ya kiwango. Yeah.
Sisi mara mbili mfululizo man of the match anatoka upande wetu. Umeelewa? Kwa hiyo wa kwanza alikuwa Che Malone, wa pili Jean Charles Ahoua ambaye alicontribute magoli matatu katika mchezo ambao tulishinda mabao 4.
Jean Shazaua.
Na of course ndo kinara wa assist hadi sasa hivi akiwa na assist 3 na bao 1. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amesha stick ile namba yake, na nilisema kwamba huyu ni mchezaji mkubwa na ataonyesha ukubwa wake ligi kuu Tanzania bara. Yeah.
9 tumpe nani? Tumpe Leonard Ateba au tumpe Mashaka Mashaka?
Hapo Valentino Mashaka, hapo nafikiri ni muda sasa wa wanasimba kuona kitu ambacho Ateba amekuja nacho. Nafikiri hata wewe mwenyewe una shauku na wanasimba wengine pia, na watu kwenye group wamekuwa wakiniuliza sana bana Ateba, Ateba pia.
Yeah. Ateba vipi?
Sasa nafikiri kocha kesho itakuwa ni nafasi nzuri sana ya kumwanzisha na kutuonyesha. Lakini mimi na predict hivi ataanza Valentino Mashaka kwenye starting 11, kisha Ateba atakuja kuingia baadaye.
Kwa ajili ya kuja kutupoza.
Ya, hichi ndo kikosi ambacho nimekipredict. Kwa hiyo golini atasimama nani, Hussein Abel. Namba 2 nimesema atasimama Shomari Kapombe. Namba 3 nimesema atasimama David Kameta Duchu.
Duchu.
4 na 5 wale wale Che Malone pamoja na Abdulrazak Hamza. Namba 6 nimesema atasimama Augustine Okejepha.
Okejepha.
Namba 8 wake atakuwa Debora Fernandez.
Debra Fernandez.
Namba 7 atakuwa huyu Joshua Mutale Budo. Namba 9 nimesema Valentino Mashaka ataanza. Namba 11 nimesema Kibu Dennis Mkandaji. Of course hichi ndo kitakuwa kikosi cha mnyama Simba katika mchezo wa kesho dhidi ya Al-Hilal Omdurman ya nchini Sudan.
Na ikitokea Joshua Mutale kama kocha akataona bado hayuko fit sana kutumika, unahisi nani itakuwa mbadala wake?
Hapo atacheza Karabaka.
Saleh Karabaka.
Atacheza Saleh Karabaka. Na baadaye kocha, of course katika mchezo wa kesho kuna possibility kubwa sana Mutale akacheza. Hata kama hatoanza, lakini kucheza atacheza kwa sababu majeraha ambayo alipata sio makubwa sana ya kusema labda na amekaa muda mrefu nje, na yule bado ni kijana.
Akae nje muda mrefu.
Kwa hiyo nafikiria nafasi ya kuanza pale anayo kesho katika mchezo wa kesho. Na of course uchambuzi baada ya game pamoja na hichi ambacho tumekipreview kitakuwa kama kawaida, ili tuweze kuangalia wapi ambako tumekosea, labda tu magoli.
Yeah. Leo unaanza nianze?
Mimi nafikiri ungeanza kwa sababu wewe unakosea sana.
Basi game ya kesho naona goli 2.
2 kwa nani?
2 kwa Simba. Simba anashinda goli 2-0.
2-0.
Yeah, siku ya kesho.
Okay, mimi kwa upande wangu siku ya kesho naona Simba ikishinda Goli 4-0. Ya, goli 4-0. Clean sheet ipo na magoli 4.
Magoli 4 hapo.
Ya, magoli 4 hapo.
Mimi Simba nimempa magoli 2 na clean sheet yake.
Ya, mimi clean sheet na magoli 4. Of course tutakuja kureview baada ya mchezo.
Naam, hivyo ndivyo tulivyomaliza. Kama sisi sio sisi Simba Pro, basi ni wapi kwingine unaweza kupata utabiri wa kikosi cha siku ya kesho cha mnyama na Al-Hilal? Basi ulikuwa na mimi Innocent Moshi Ball Boy pamoja na Heavyweight Dullah.
Yeah.
Tukutane kesho baada ya mechi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, napatikana kwa jina la Real Moshi Ball Boy. Na Dullah.
Yeah, of course inapatikana kama heavyweight_Dula. Yeah, mnatufollow pale ili uweze kupata updates mbalimbali za kimichezo, especially club ya Simba. Na tutakuwa tukiwapa updates kwa kadri ambavyo Mungu ametujalia, usio.